Dunia imeniandama, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Sisi ni kikundi katika shule ya kimataifa ya Isamilo na sisi ni kikundi ambacho kinaitwa Red Cross na tumekuja leo kuzungumzia kuhusu mzunguko wa
Oh, sorry. Tatu. Maua mazuri yapendeza, maua mazuri yapendeza, ukiyatazama yanameremeta, hakuna limoja lisilopendeza. Zum zum zuwe mama nyukia we, si ndio? Zum zum zuwe mama nyukia we.
Wasichana wengi na wanawake hupata mara moja kwa mwezi. Pia inajulikana kama hedhi na ni kawaida kabisa. Wasichana wengi wataipata kwa mara ya kwanza karibu na umri kati ya miaka 9 hadi miaka 14. Hebu tuangalie ndani ya mwili ili tuone ni mabadiliko yepi yanayosababisha hii kutokea. Huu ni mfumo wa uzazi wa kike, sehemu za mwili zinazotumika katika ngono na kushiriki katika kuzalisha mtoto. Mfumo una uke, uterasi, wakati mwingine huitwa tumbo ya uzazi, mirija ya falopio na ovari. Ovari hushikilia maelfu ya mayai madogo, lakini kwa kawaida yai moja tu itatolewa kila mwezi. Yai litasafiri chini kupitia moja ya mirija miwili ya falopio na kuingia kwenye uterasi. Upande wa ndani wa uterasi pia itakuwa nene karibu wakati huu. Ikiwa mwanamke hatafanya ngono na mwanaume, basi yai halitahitajika tena na upande wa ndani wa uterasi utavunjika na kuwa mwembamba. Nyenzo hii itatiririka nje ya uke kwa damu. Utaratibu huo unaitwa mwezi au hedhi. Uvujaji wa damu kawaida hudumu kwa siku 3 hadi 7. Kwa hiyo, unapaswaje kudhibiti mwezi wako? Unaweza kutumia pedi au tamponi inayopatikana katika duka kubwa au duka la dawa la eneo lako ili kulowesha uvujaji wa damu. Pedi zinaweza kushikamana na chupi zako, zinapaswa kubadilishwa kila masaa 3 au 4 ili kuepuka damu kukaa katika pedi kwa muda mrefu mno ambayo inaweza kusababisha harufu. Tamponi hutumiwa tofauti zinazoingizwa ukeni na baadaye kuvutwa nje kutumia tungo. Tamponi zinapaswa kubadilishwa kila masaa 3 au 4 kwa sababu kuna hatari ya maambukizi ukiiacha ndani kwa muda mrefu mno. Zote pedi na tamponi lazima zitupwe ndani ya chombo cha taka baada ya kila matumizi. Haupaswi kamwe kujaribu washusha ndani chooni. Unaweza kufanya nini unapokuwa na mwezi wako? Unaweza kuendelea na shughuli zako zote kila siku wakati unapokuwa na mwezi wako, ikiwa ni pamoja na kazi na mazoezi. Ni vizuri kabisa kuosha mwili wako wakati huu na hakuna haja ya kuosha ndani sana ya uke wako. Unajisikia aje unapopata mwezi wako? Wakati mwingine unaweza kuhisi huzuni. Hii inatokana na mabadiliko ya homoni yanayotokea mwilini mwako. Ikiwa inakuwa tatizo, ongea na daktari wako kwa ushauri. Katika mwezi wako, unaweza pia kuhisi kukazwa chini ya tumbo lako. Hii ni kawaida na ni salama kutumia aina fulani ya dawa kwa kupunguza kidogo maumivu. Ikiwa lakini unahisi maumivu mengi, hii inaweza kuwa sio kawaida, hivyo wewe unapaswa kuongea na daktari wako. Hatimaye, ni lini utaacha kuwa na mwezi wako kabisa? Wanawake kwa kawaida wataacha kuwa na mwezi kati ya umri wa miaka 45 hadi 60. Hii inaitwa kukoma hedhi na inamaanisha kuwa hawataweza hivi karibuni kuwa na uwezo wa kuzalisha mtoto. Kumbuka kuwa na mwezi wako ni kawaida kabisa na sio kitu ambacho unapaswa kuwa na wasiwasi. Ili mradi wewe unaidhibiti mwezi wako kwa usafi mzuri na unamjulisha daktari wako kama unajihisi mgonjwa, haitakuzuia kuishi maisha ya kawaida.
Ukiwa ulipata video hii kuwa na manufaa, unaweza kutazama.
Haya watoto wazuri, si mmesikiliza vizuri kwa Kiswahili?
Mmeelewa?
Ni wadada wakubwa. Sasa watoto wadogo nyinyi mtakuwa wakubwa na sisi mtakuwa kama wadada wakubwa, si ndio? Kwa hiyo kama walivyoelezea wadada wazuri waliokuja kuwaona leo, inahusu mzunguko wa hedhi. Sasa niongee na wadada wakubwa. Si tulishawahi kuona mazingira na kuhisi mazingira kama haya? Anita, si ndio? Ndio. Msijali, na sisi wengine wote tunapitia mazingira hayo. Ndio maana leo tumeona ni vizuri kuja na nyie kuwafahamisha ni jambo la kawaida sana. Ni jambo la kawaida sana. Haya, kupitia video yetu nzuri, ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti na vile unachokijua? Tuanze na mimi hapa. Mimi nilikuwa sijui kwamba kuna pad naweza nikafua na kuzianika na zingine zinazipata tu dukani. Kingine nyinyi mmekiona cha tofauti ni kipi? Shuleni si mnafundishwa eh? Shuleni ndio wanafundisha, lakini hawafundishi zaidi zaidi, si ndio? Na kitu gani hata kwenye mwili unajisikiaje wakati ukiwa kwenye hiyo hali kikali kama hiyo? Au tuanze wadada wakubwa, nyinyi mkiwa kwenye hichi kipindi mnajisikiaje?
Mimi napenda kukula chocolate.
Unapenda kula chocolate. Mwingine?
Napenda kulala ili nipunguze maumivu. Kulala na kunywa vitu vya moto.
Kulala. Kulala na kunywa vitu vya moto. Mwingine?
Huwa mimi nakasirika bila sababu.
Sikujua kuwa kuna dawa ambayo unaweza kutumia kupunguza maumivu unayoyasikia. Maana sio kitu ambayo mtu anaongelea waziwazi.
Oh.
Kwa hiyo ndio hivyo nimejifunza leo kama nyinyi.
Oh.
Mimi napenda kulia.
Mimi
Tumbo la nyuma na kichefuchefu, lakini ukinywa dawa ukapumzika unapoa.
Oh.
How do you say that? Mgongo unauma kwake, mgongo unakuwa unamuuma.
Ah. Wote tunasikiaga hizo hizo dalili. Nani nyingine za tofauti? Nyingine za tofauti nyinyi. Usiogope.
Aneti, wewe unasikiaje?
Bado.
Hawa bado.
Ah. Sasa msijali, ni jambo la kawaida. Wengine tunaona aibu, tunatamani tujifiche, tusionekane. Sasa ikifika kipindi kama hicho, msijali. Msijali, ni jambo la kawaida, ni kwa sababu tu ya maumbile tulioumbiwa. Sisi ni wadada ambao tutakuwa tuna kila mwezi tunakuwa kwenye hayo mazingira ya kutoka damu. Na damu hiyo inakuwa ni katika hali ya mwili kuonyesha kwamba unapevuka. Kwa mtoto wa kike anabadilika, maumbile yanaongezeka, na jambo lingine ni tunaingia hedhi kila mwezi. Sasa ni namna gani ya kujisaidia kipindi hicho ambacho utakuwa uko? Mwingine anaweza kutuambia. Tumeona kwenye picha. Video yetu imeonyesha pale. Si tumesikia? Wewe unafikiri namna gani unajisaidia wewe mwenyewe? Wengine hapa wanatamani wale wanakunywaga painkiller, wengine wanatamani kula chocolate. Hiyo ni katika hali ya kujisaidia. Unafikiri wewe ungetumia njia gani ya kujisaidia ukiwa kwenye hali hiyo?
Dada.
Dada hapo kama unaweza kutupa hata mawazo. Usijali, tunawasaidia na wadada wakubwa baadaye. Haya. Sasa leo tuko na wadada wengine watatusaidia kutuonyesha namna gani ya kutumia pedi. Si mshaisikia habari za pedi? Ushaisikia habari za pedi? Ushaisikia? Na kuziona? Sasa Katika mazingira kama hayo, ukiwa kwenye usione aibu, yani wote tuangaliane. Tukiwa kwenye mazingira kama hayo, pedi ni muhimu ili tuweze kujiweka katika hali ya usafi. Kwa pedi inatusaidia kukinga ile damu inayotoka katika kila mwezi. Sasa wadada wametuletea pedi ambazo zitakuwa nzuri kwa faida yetu za kufua, ambazo kila mwezi utakuwa unazitumia kipindi cha hedhi. Karibu.
Asante. Je. Hasa tutakuwa tunawapa hasasa wale wakubwa zenu watapewa begi kama hili, na ndani la hili begi kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kukusaidia katika muda huu.
Sasa kuanzisha kwanza, wote mtapewa chupi mbili, sawa? Sawa. Sasa kuwa na chupi sasa, hizi unaweza kuzifua hizi pedi. Si mnanunua pedi sasa, pedi zingine zina bei kubwa, hamwezi kununua siku zingine, au mnaweza kutumiza hii, sawa? Sasa tuanzishe.
Katika kila mfuko kutakuwepo na sabuni ambayo unaweza kutumia ya kujifutia.
Sasa tuwaelezee pedi inavyofanya kazi, sawa? Mmepewa hizi, mnapewa mbili zote, sawa? Boketi mbili, kama hii hapa kingine, hii hapa, sawa? Umeelewa? Mnaiona? Hii ni peke yake. Hizi mmepewa 8 au sio? Zipo 8, sawa? Hii ndio pedi yako mnazifanyia kazi. Unaiwekea hii ndani,
Inafanya kazi kama kapochi kadogo cha kushikilia kitambaa.
alafu mnaiwekea hii, sawa? Umeona? Sawa, umeelewa? Hii mnaiweka ndani mpaka hii isionekane, sawa? Haya. Alafu wote mmepewa chupi mbili, lakini unaweza kutumia chupi unavyopenda.